Kabla ya kuwa rais wa Iraq, Saddam Hussein alifanya safari ndefu ya kisiasa ambayo ilimwongoza hadi kilele cha mamlaka katika nchi hiyo. Katika video ya leo tutaona maisha halisi ya Saddam Hussein, historia yake kabla ya kuwa rais na baada ya kuwa rais na nini ambacho alikifanya. Saddam Hussein alizaliwa mnamo Aprili 28 mwaka 1937 katika kijiji kilichoitwa Al-Waqja karibu na mji wa Tikrit kaskazini mwa Baghdad nchini Iraq. Alizaliwa katika familia maskini sana na baba yake alifariki kabla hajazaliwa, hali iliyomfanya awe na utoto mgumu. Baada ya kifo cha baba yake mzazi, Saddam alilelewa na mjomba wake aliyeitwa Khairallah Talfah ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika maisha yake. Mjomba wake alikuwa ni mwanachama wa chama cha taifa cha Kiarabu kilichoitwa Baath ambacho kilipinga ushawishi wa nje nchini Iraq na kuhamasisha umoja wa Waarabu. Talfah ndiye aliyemjengea Saddam fikra za utaifa wa Kiarabu na kumpa misingi ya kisiasa za kikabila na kizalendo. Mnamo mwaka 1957 akiwa na umri wa miaka 20 tu, Saddam alijiunga na chama cha Baath, chama ambacho kilikuwa na malengo ya kuimarisha umoja wa Waarabu na kuondoa ushawishi wa kigeni katika nchi za Kiarabu. Huu ulikuwa mwanzo wa harakati zake za kisiasa ambapo alijulikana kwa ujasiri wake na ushawishi wake. Mnamo mwaka 1959, Saddam alihusika katika jaribio la kumuua waziri mkuu wa wakati huo Abdul Karim Qasim aliyekuwa amemuondoa mfalme wa Iraq na kuanzisha serikali yake ya kijamii. Licha ya kuwa jaribio hilo lilishindwa, lilimfanya Saddam ajulikane na chama cha Baath kama mfuasi shupavu na jasiri. Baada ya jaribio hilo la mauaji kushindikana, Saddam alilazimika kutoroka kuelekea Syria, kisha akaenda Misri ambako aliishi kwa muda. Wakati huo alisoma sheria katika chuo kikuu cha Cairo. Aliendelea kushiriki katika harakati za chama akiwa mbali na Iraq. Huko Misri, Saddam Hussein alijiimarisha kisiasa na kijeshi kwa kushiriki katika mafunzo ya kisiasa na harakati za kimapinduzi, jambo lililomjengea ujuzi wa uongozi na kuimarisha mtazamo wake wa kuwa kiongozi wa Iraq siku za usoni. Mnamo mwaka 1963, chama cha Baath kiliipindua serikali ya Abdul Karim Qasim na Saddam akarudi Iraq. Hata hivyo, chama kiligawanyika kutokana na migogoro ya ndani na hatimaye kupoteza madaraka. Baada ya migawanyiko na changamoto, chama cha Baath kilirejea madarakani mwaka 1968 kupitia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanikishwa na Ahmed Hassan al-Bakri aliyekuwa rais mpya wa Iraq. Saddam Hussein ambaye alikuwa amejijenga kama mwanachama mwenye ushawishi alipewa nafasi muhimu serikalini. Baada ya kuimarisha nafasi yake ndani ya chama na serikali, Saddam alipewa nafasi ya kuwa naibu rais mnamo mwaka 1968. Katika nafasi hiyo alianza kupanga mipango ya kuimarisha ushawishi wake, hasa kwa kuwa na udhibiti juu ya idara za usalama na vikosi vya kijeshi nchini Iraq. Saddam alijulikana kwa kutumia njia za kikatili kudhibiti wapinzani. Alijenga mtandao wa ujasusi na vikosi vya usalama vilivyomsaidia kuwaondoa wapinzani wake na kuhakikisha utii wa wanachama wa chama cha Baath unazingatiwa. Alianzisha sera za kisiasa zilizolenga kuwaondoa wale aliowaona kama vitisho kwa utawala wake. Saddam aliongoza kampeni za kitaifa za kujenga miundombinu, shule, hospitali na viwanda. Alitumia rasilimali za mafuta ili kuimarisha uchumi wa Iraq na alihakikisha serikali inatoa misaada mingi kwa raia, hali iliyomfanya kuwa maarufu zaidi katika jamii yake. Mnamo mwaka 1972, Saddam aliidhinisha taifa kuchukua udhibiti wa sekta ya mafuta iliyokuwa ikimilikiwa na kampuni za kigeni. Hatua hii iliipatia Iraq kipato kikubwa sana na kuongeza nguvu ya Saddam ndani ya nchi. Mwishoni mwa miaka 1970, Saddam alianza kuchukua mamlaka zaidi na zaidi kutoka kwa Al-Bakri aliyekuwa na afya dhaifu na mwenye umri mkubwa. Mnamo mwaka 1979, Al-Bakri alitangaza kustaafu na Saddam akachukua madaraka rasmi kama rais wa Iraq kuanzia Julai 16 mwaka 1979. Mara baada tu ya kuwa rais, Saddam alianza kampeni kali ya kuwaondoa wapinzani wote ndani ya chama cha Baath. Katika mkutano wa kwanza wa chama hicho, aliwakamata na kuwaua wanachama ambao alihisi wangemwekea pingamizi, hatua iliyomwekea msingi wa utawala wake wa kiimla na wa muda mrefu.
Saddam Hussein alihusika na matukio mengi yaliyobadilisha historia ya Iraq na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Alitumia mamlaka yake kwa njia ya kiimla na alihusika katika matukio yaliyosababisha maafa makubwa kwa watu wake na mataifa jirani. Haya ni baadhi ya matukio makubwa aliyofanya katika utawala wake. Tukio la kwanza ni vita vya Irani na Iraq vilivyotokea kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1988. Mnamo Septemba 22 mwaka 1980, Iraq chini ya Saddam Hussein ilianzisha vita dhidi ya Iran. Saddam alihofia ushawishi wa mapinduzi ya Kiislamu yaliyotokea Iran mwaka 1979 na aliona ni muhimu kuimarisha nguvu zake ndani ya Iraq na katika jamii yote ya Ghuba la Uajemi. Vita hii ya Iraq na Iran ilidumu ndani ya miaka 8 ikisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1 kutoka pande zote mbili. Hii ilileta madhara makubwa kwa uchumi wa Iraq ikiachwa na madeni makubwa. Vita hivyo vilimalizika bila mshindi wa wazi, lakini vilimuathiri sana Saddam Hussein kimkakati na kifedha. Tukio lingine ambalo Saddam Hussein alilifanya ni mashambulizi kwa kutumia kemikali kwa Wakurdi. Mnamo mwaka 1988, katika kampeni iliyoitwa Operation Anfal, serikali ya Saddam Hussein ilifanya mashambulizi ya kemikali dhidi ya Wakurdi kaskazini mwa Iraq waliotaka kujitenga na serikali yake. Saddam aliona Wakurdi kama vitisho kwa utawala wake, hasa kwa kuwa walikuwa na ushirikiano na Iran wakati wa vita vya Iran na Iraq. Moja ya matukio maarufu ya operesheni hiyo ni shambulio la kemikali lililofanyika katika mji wa Halabja mnamo Machi mwaka 1988 ambapo maelfu ya Wakurdi waliuawa. Tukio hili linakumbukwa kama moja mauaji makubwa ya kimbari katika historia ya Mashariki ya Kati. Tukio la tatu ambalo Saddam Hussein alilifanya ni kuivamia nchi ya Kuwait mwaka 1990. Saddam alivamia Kuwait kwa madai kwamba Kuwait ilikuwa inaiba mafuta kutoka kwenye eneo la Iraq. Pia alihitaji mafuta na mali za Kuwait kusaidia kuimarisha uchumi wa Iraq uliokuwa umeathirika kutokana na vita na madeni makubwa. Uvamizi huu wa Saddam Hussein ulipelekea kile kinachoitwa vita ya Ghuba ya Uajemi mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Uvamizi wa Kuwait ulisababisha Marekani na muungano wa kimataifa mengine kuingilia kati vita ya Ghuba, ambapo majeshi ya Iraq yalishindwa na kulazimishwa kuondoka Kuwait. Vita hivyo vilileta madhara zaidi kwa Iraq na kuifanya iwe chini ya vikwazo vya kiuchumi na Umoja wa Kimataifa. Tukio la nne ambalo Saddam alilifanya ni ukandamizaji wa waasi wa Shia na Wakurdi mwaka 1991. Baada ya kushindwa katika vita ya Ghuba, kulikuwa na mapinduzi ya ndani yaliyofanywa na Wakurdi wa kaskazini na Washia wa kusini mwa Iraq waliokuwa wakitaka kuuondoa utawala wa Saddam. Saddam alitumia nguvu kubwa kuwakandamiza waasi hawa, akitumia vikosi vya kijeshi na mabomu dhidi ya raia. Hii ilisababisha maelfu ya watu kujeruhiwa na kuuawa, na wakazi wengi walilazimika kukimbia makazi yao. Matukio haya yaliimarisha sifa ya Saddam kama kiongozi alikuwa tayari kutumia nguvu kali dhidi ya watu wake ili kudumisha mamlaka yake. Saddam alikuwa ni mbabe sana. Aliunda vikosi vya usalama vya siri vilivyokuwa na kazi ya kuwafuatilia, kuwatesa na kuwaua wale waliompinga na wale wote walioonyesha kuwa tishio dhidi ya utawala wake. Tukio lingine ambalo Saddam alilifanya ni mpango wa kujenga silaha za maangamizi makubwa. Katika miaka 1980 na 90, Saddam alijaribu kujenga silaha za kemikali, nyuklia na za kibiolojia. Hata hivyo, baada ya vita vya Ghuba, Iraq ililazimishwa kuruhusu Umoja wa Kimataifa kuharibu programu hizo za silaha zake. Baada ya vita, Iraq iliwekewa vikwazo vya kiuchumi na Umoja wa Mataifa. Hata serikali za Saddam ilikubali kuharibu silaha hizo. Vikwazo hivyo vilisababisha umaskini mkubwa kwa raia wa kawaida, huku Saddam akilaumiwa kwa kushindwa kutekeleza matakwa ya Umoja wa Kimataifa. Mnamo mwaka 2003, Marekani ikiongozwa na Rais George W. Bush ilivamia Iraq ikidai kuwa Saddam alikuwa na silaha za maangamizi makubwa, ingawa baadaye haikupatikana ushahidi wowote wa kuwepo kwa silaha hizo. Uvamizi huu ulisababisha kuanguka kwa serikali ya Saddam Hussein. Mnamo Disemba mwaka 2003, Saddam alikamatwa na majeshi ya Marekani akiwa amejificha katika shimo karibu na mji wa Tikrit. Alifikishwa mahakamani kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na mnamo Disemba 30 mwaka 2006 alihukumiwa kwa kunyongwa hadi kufa.